Jamaa alipata nguvu za kipekee kwa bahati mbaya. Aliweza kuona habari zote za mtu yeyote kwa kumtazama tu. Kile kilichomhuzunisha mwanaume ni kugundua kwamba mpenzi wake alikuwa akimsaliti kwa miaka miwili. Kisha jamaa aliiona msimbo wa QR ukatokea juu ya kijana mmoja tajiri alikuwa karibu. Alipousoma msimbo huo, aligundua kwamba huyu tajiri alikuwa na dola 200 tu akilini mwake. Alitambua kwamba mpenzi wake alikuwa amedanganywa na huyu kijana aliyekuwa akijifanya tajiri. Akifikiri jinsi alivyopata tuzo lake, mwanaume aliondoka kwa furaha. Mwanaume aliporudi nyumbani, mmiliki wa nyumba wake, mwanamke wa kawaida, alikuja kukusanya kodi. Aliona kwamba yeye pia alikuwa na msimbo wa QR juu yake. Baada ya kuusoma msimbo, alijifunza kwamba mwanamke huyu alikuwa na dola milioni 50 katika akiba zake na kiwango chake cha uzuri kilikuwa ni alama 95. Hii ilimshangaza kabisa mwanaume. Wakati wa kijahilia, mwanamke aliuliza kwa mzaha kama angekuwa radhi kuwa mpenzi wake. Sasa mwanaume alisema angefurahi kuwa mpenzi wake. Mwanamke aliuliza, akichanganyikiwa ni kwa nini zamani alikuwa akisema ni mchafu. Mwanaume akamkaribia na kusema, mradi tu nisifanye kazi, kuwa mchafu kidogo si tatizo. Hii ilimshtua mwanamke, kwa hiyo akageuka na kuondoka akimtumia ujumbe wa sauti akisema atamtafutia kazi nzuri kesho. Siku iliyofuata mwanamke alikuja kumsaidia mwanamume kutafuta kazi. Kwa kushangaza, aliona kwamba mwanamke ataanguka nyumbani jioni hiyo. Kwa hiyo mwanaume alimwambia mwanamke kuhusu hili na kusema atamsaidia kupita katika shida hiyo kwa dola 200. Mwanzoni mwanamke hakumwamini mwanaume, lakini baada ya mwanaume kufunua siri yake ya kujifanya mchafu makusudi, mwanamke mara moja alimhamishia dola 30,000. Kisha mwanamke alimchukua mwanaume kwenye nyumba ya msichana kukusanya kodi. Mwanaume akaona msimbo wa QR kwenye msichana na kuona mbele kwamba alikuwa akaribu kupokea kiungo cha ujumbe kwenye simu yake. Msichana mara tu alilikinya kiungo hicho, password yake ya benki ingeibwa mara moja na wahalifu wa kompyuta ili kujaribu nguvu za mwanamume. Mwanamke aliuliza kama anajua habari yoyote kuhusu msichana. Kwa hiyo mwanaume alishiriki baadhi ya maelezo ya msingi kuhusu msichana. Hata akamwonya maalumu asiguse viungo vyovyote vya ajabu atakavyopokea kwenye simu yake usiku huo. Jioni hiyo, mwanamke alipokea ujumbe wa shukrani kutoka kwa msichana akisema akiba yake ya benki ilikaribia kuibiwa. Hii ilimfanya mwanamke amwamini kabisa nguvu za kipekee za mwanamume. Baada ya mwanamke kumaliza kuoga, mwanamume aliiona kwamba hakika alikuwa mzuri sana. Kisha mwanamke akachukua tunda la dragon na kuanza kulila. Mwanamume aliuliza kama ni mara yake ya kwanza kulila tunda la dragon. Sekunde iliyofuata, mwanaume aliamilisha nguvu zake za kipekee na kutambua kwamba mwanamke angepata mshuko wa ukeketaji hivi karibuni. Dakika chache baadaye, mwanamke kweli kweli alianza kuhisi vibaya. Kwa bahati nzuri, mwanaume alikuwa ameandaa dawa mapema na alimfaidi mwanamke kupita katika shida hiyo. Ili kumlipa mwanaume kwa kuokoa maisha yake, mwanamke alimpa nyumba kubwa ya thamani ya dola milioni 10. Mwanaume mara moja aliona kwamba samani zote katika nyumba kubwa zilikuwa za thamani.